Ni wazi unahitaji kupata habari mbalimbali. Usikose kufuatilia habari zetu kupitia YouTube Habari Mbeya.
Mpaka sasa idadi kubwa ya Tanzania wameshafahamu ni nini kimejiri, inamaanisha kumpoteza aliyekuwa mkurugenzi wa IPP Media ndugu Reginald Mengi. Basi kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa na kwenda kwenye mitandao ya kijamii kwa watu wengi sana kuhusiana na kifo chake, nini chanzo au kipi kimesababisha na kipi kimepelekea kifo chake, aliumwa, amepata ajali, kavamiwa, kauliwa. Basi kupitia ukurasa wa Mange Kimambi ambaye na yeye pia asilimia zake nyingi sana za kuaminika zimekuwa zikiongezeka kuhusiana na taarifa ambazo amekuwa azitoa, ameandika hivi: ni hivi mambo hayakuwa as rose as Jackie alivyoyaweka kwenye mitandao his last few weeks. Basi bwana, story iko hivi. During Easter, Jackie Mengi na watoto walienda Zanzibar for holiday. Jackie akamwambia watoto hawajafurahi, wanataka kwenda Dubai. Ndo last week wakaenda Dubai. Mtoa habari wa familia akasema kuwa Jackie asafirigi hata siku moja bila mouse girl wawili au mmoja, ila this time around alibeba watoto tu pamoja na yeye mwenyewe na mzee Mengi. A few days ago, dada wa Jackie aliyeko Dar akapiga simu ya familia kwamba Mengi amesema Jackie kampigia, na anasema yeye alikuwa kwenye room yake na watoto, akamsikia Mengi kaanguka in another room, kampeleka hospitali, so anahitaji pesa nyingi za kuweka guarantee hospitali. Regina na kaka wa Mengi wakaongea na MD wa Bonite, ambalo hili hapa ni duka ambalo linamilikiwa na Mengi pamoja na mke wake ambao anafahamika kama Bonite Furniture, kuwa atoe pesa ziende Dubai kwa Jackie. Apparently Bonite ndio biashara kubwa pekee aliyobaki nayo Mengi. ITV ina miezi hawalipi mishahara kwa wafanyakazi sababu hakuna kitu. Januari mwaka huu Mengi kafunga migodi yake yote. EATV and radios na jirani tu, ila moneymaker mkubwa saizi aliyebaki ni Bonite Fashion. Basi pesa ikatoka, Jackie akatumiwa. Akaongezeka kusema kwamba mzee akiwa hospitali, Jackie akawaambia kina Regina kuwa Mengi anahitaji kuwekewa pacemaker. Regina na kaka wa Mengi wakagoma kabisa, ila Jackie akainsist awekewe pacemaker. Mzee akawekewa pacemaker. Kesho yake Jackie akapeleka message TZ kuwa mzee anaendelea vizuri sana. Huku nyuma kimya kimya, Regina na kaka wa Mengi wakapanda ndege mpaka Dubai. Kufika Dubai wakampigia Jackie wakamwambia we are here, tunataka kumuona mgonjwa. Jackie ndo kuambia ukweli kuwa Mengi yuko ICU for 2 whole days, amepata cardiac arrest. Akawaambia baada ya kuwekewa pacemaker Mengi aliruhusiwa kutoka hospitali, ila baadaye Jackie anasema Mengi alianza kubleed ghafla. Sasa kina Regina wakapanic, kwa nini aliwadanganya? Jackie hapo hapo akabadili namba ya simu akawa hampati. Bahati nzuri mwanzoni wakati anaomba wamtumie pesa aliwaambia Bonite jina la hospitali aliyolazwa Mengi, ndo wale wakaenda hospitali kumtafuta babao moja kwa moja. Mengi atazungumzwa, Mengi ataendelea kutolewa kwamba kuhusiana na kifo cha Reginald Mengi, lakini hatujui kwamba ni nini kimempata. Basi tusubirie familia itakachokisema kuhusiana na kifo, nini chanzo ambacho kimepelekea kifo chake, au tusubirie kauli ambayo ataitoa mke wake ambaye tunafahamu kama Jacqueline Mengi ya nchi. Kikubwa ambacho aliongezea ni kutoa story part 2 kuhusiana na kifo cha Mengi ni kwamba alisema katika ukurasa wake wa Instagram alipost kwa kuandika caption iliyokuwa ikisomeka kama hivi: Jackie ajui wale wako hospitali na mgonjwa wao kule hospitali. Regina na kaka ya Mengi wakaambiwa na madokta mzee amepata cardiac arrest na mapafu yamejaa damu, hivyo hawezi kupona. Kina Regina wakakaa na mzee toka asubuhi siku nzima huko ICU. Usiku Jackie ndo anaingia ICU kumuona mgonjwa. Hakujua wale watakuwa wameenda hospitali, ndo baadaye mzee akafariki. Sasa basi familia ya Mengi wanaamini Jackie ana mkono kwenye kifo cha mzee, cause apparently Jackie yupo deep in love na mmoja wa owners wa Elements anaitwa Hussein. Elements ni klabu ambayo inapatikana Masaki mkoani Dar es Salaam. Unaambiwa hao kina Hussein ni mafia kishenzi. Huyu Hussein ndo alikuwaga owner wa nywele za Darling. Sasa wanadai Jackie wanted out ili awe na huyu mtu wake, kila alikitaka pia aondoke na mali ya Mengi. Kuda dadeki. Mnaambiwa Mengi kamwandikia Jackie 50% of everything he owns. So familia inaamini Jackie ameshirikiana na Hussein wa Elements kumdedisha Mengi ili asepe na mali akaolewe na huyo Hussein. Wanadai huyo Hussein pia alikuwepo Dubai na Jackie. Yani wakati Mengi yupo ICU, Jackie yupo na Hussein. I say, mnaambiwa issue ya Kailin na huyo Hussein mpaka wafanyakazi wanajua. So Wanadai ndo maana hizi last few months Jackie akatengeneza movie kuwa wako so in love, mpaka Jackie kwa mara ya kwanza akaenda kwenye maredio kufanya interview kuwa anampenda Mengi na kadhalika, ili whatever happens aweze kuwa suspected. Damn, this sounds like a whole movie au investigation discovery. Mi sijui ukweli ni upo, na mi nawapa side ya family ya Mengi, simjaji mtu. Mnaambiwa the last few months za maisha ya Mengi, Jackie kamsumbua mzee balaa, akawa anataka dola za Kimarekani milioni 2 mzee ampe aweke security ya watoto. Mnaambiwa mzee Mengi anasumbua ma MD wa kampuni zake wamkusanyie hizo dola milioni 2 za Kimarekani. Ma MD wanamwambia mzee hizo pesa hakuna, hali mbaya. Ndo kina Regina na kaka wa Mengi kuona hapa kuna tatizo, wakafungua kesi mahakamani, wakawa wanataka legal guardianship ya Mengi, wakiclaim kuwa Mengi anaumwa na hayuko sawa kufanya decisions zozote za kibiashara au will. Mnaambiwa Mengi mpaka akawa anakopa keshi ili keep up na lifestyle ya mke wake. Mengi has a lot of assets ila keshi hana. Yani hata huko Dubai tatizo lilivyotokea ilibidi dola zitoke Bonite. Mambo yako kama hivyo mpenzi mtazamaji, huwezi jua nini ambacho kinakuwa kinatokea katika maisha ya mtu utakimwona akiwa anafurahi, lakini tunachojua kinaendelea nyuma ya pazia wanakuwa wanajua. Bonyeza button nyekundu chini video yako iliyoandikwa subscribe. Baada ya kuibonyeza itakuja alama ya kengele, utaibonyeza pia.
Ni wazi unahitaji kupata habari mbalimbali. Usikose kufuatilia habari zetu kupitia YouTube Habari Mbeya.